Bernard Odhiambo, mkazi wa kaunti ya Migori, amekuwa akisubiri kulipwa fidia na kupata haki kutoka kwa mwajiri wake wa zamani tangu mwaka wa 2008. Alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya kutoa huduma za usalama ya Modern Holdings Security mjini Nakuru, ambapo siku moja washukiwa ujambazi walimvamia yeye na wenzake walipokuwa kazini na kuwapiga risasi.
Donge ma adwa koni chon cha to pok ibiro.
Wenzake walipigwa risasi na kufariki papo hapo. Yeye aliponea kifo ingawa alipata majeraha mabaya yaliyosababisha miguu yake miwili kupooza.
Iko siku moja nilipanga kazi na mtu yangu moja, askari yangu moja akafukuzwa kwa kazi. Sasa nilikuwa naenda kuangalia ni nini imefanya mfuko, ni nini imefanya amefukuzwa. Na huku ndio tulipata watu wakatupiga risasi, kitu yenye ilifanya wakatupiga hatujui.
Kampuni hiyo iliweza kumlipia ada ya matibabu tu bila kumlipa fidia yoyote na sasa anadai kutelekezwa.
Na ilikuwa mwaka wa 2008 mwezi wa nne. Sasa ikaniletea problem mpaka pande moja hii imekuwa stroked, hata sio ati stroke, yani imekwama hata inyoroki mzuri, hii mkono imekuwa hivi. Sasa nimekwama chini hivi. Sasa namna ya kujisaidia ndio sijui.
Odhiambo anadai kwamba kampuni hiyo kwa sasa imebadili jina na imekuwa vigumu kwake kupata haki. Sasa anawataka Wasamaria wema wamsaidie aweze kufidiwa.
Nataka kampuni watoe ile pesa ya insurance imeingia kwa kampuni hapo. Na tena naomba wenye wanaweza kusaidia, niko na shida, wenye wanaweza, wenye roho imeongea kwa roho yao, Mungu ameongea kwa roho yao, wanisaidie.
Anasema kampuni hiyo ilikuwa na mkataba wa kuwafidia wafanyakazi wake watakaoumia wanapokuwa kazini. Hata hivyo, juhudi zetu za kumpata mkurugenzi wa kampuni hiyo Simon Onyango kwenye simu hazikuzaa matunda kwani hakupokea simu.
Sijui ni star, sijui ni.
Ng'at mimiyowa namba ne miluongo ni Maxwell.